Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Dr. Ellen Mkondya Senkoro, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin William Mkapa. Nashukuru kwa kuweza kufika. Tuliona ni vizuri tuwe na hii press conference ya kuwashirikisha nyinyi waandishi wa habari ili angalau muweze kufikisha ujumbe kwa jamii na kwa ujumla wake katika maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya kwa ajili ya mdahalo ambao tutaufanya tarehe 13 na 14 Julai, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa taasisi yetu ya Mkapa Foundation, ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali aliyoanzisha Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa miaka 16 iliyopita, mwaka huu tutashirikiana na serikali katika kufanya jukwaa la kumbukizi ya pili kuweza kumuenzi na kumkumbuka hayati Benjamin William Mkapa ambaye alifariki Julai mwaka 2020. Na kumbukizi hii tutaifanya Zanzibar tarehe 13 na 14 na itafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip hapo Zanzibar. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uongozi madhubuti ni hamasa ya mabadiliko kwa wote, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema resilient leadership inspiring change for all. Katika hizi siku mbili kutakuwa na mada kuu ndogo mbili zingine ambazo zitajadiliwa ile siku ya kwanza, ambayo itaangalia jinsi gani tunaweza kuongeza kasi katika mikakati ya mabadiliko ya mifumo ya afya Tanzania kupitia ushirikiano na private sector au sekta binafsi. Kwa Kiingereza tunasema accelerating strategic health transformation in Tanzania through business coalition. Lakini pia mada ya pili itakuwa ni kuangalia ubunifu gani tuutumie katika miradi na mikakati ambayo itaimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, taasisi za umma na taasisi binafsi, yote ikilenga katika kufikia malengo ya huduma afya kwa wote. Kupitia hii midahalo tutakuwa na washiriki ambao wataweza kujadiliana hiyo siku ya kwanza, na washiriki watakaokuweko watatoka serikalini pande zote mbili, serikali ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Kutakuweko pia na sekta binafsi, kutakuweko pia wadau wa maendeleo ambao watashiriki na baadhi ya washiriki kutoka kwenye taasisi za NGOs, na itaendelea kuangalia jinsi gani tunachagiza zaidi katika kuimarisha mifumo ya afya nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu popote alipo anaweza kupata huduma ya afya bora. Pamoja na hilo, tutakuwa na jopo la wadau ambao watachambua kwa undani zaidi umuhimu wa biashara au uwekezaji zaidi katika sekta ya afya. Mdahalo huu wa siku mbili utaanza saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana na tunatarajia kuwa na wageni takriban 500 watakaoshiriki. Kwa siku ya kwanza mdahalo utafunguliwa na Mheshimiwa Othman Masoud ambaye ni makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na siku ya pili ambayo ndio itakuwa imefika tamati sasa au kilele cha huu mdahalo, tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye atashiriki siku hiyo ya tarehe 14 ambayo ni siku ya pili. Katika hawa watu 500 ambao tunawatarajia kushiriki katika mdahalo watatoka katika categories mbalimbali, wengi ni viongozi wa serikali, lakini vile vile kutakuweko na maraisi na viongozi wastaafu kutoka Tanzania bara na visiwani, mabalozi wanaowakilisha nchi zetu, nchi zao mbalimbali hapa nchini, wakuu wa mashirika ya kimataifa, wakuu wa taasisi mbalimbali za sekta binafsi na za umma, wanafamilia na marafiki wa hayati Benjamin Mkapa waliotoka ndani na nje ya nchi, pamoja na asasi za kiraia na viongozi wa dini. Pamoja na hilo, Mwenyeji wetu mkubwa ambaye ataweza kutuhost kwa upande wa Zanzibar ni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni msarifu wetu wa taasisi ya Mkapa Foundation, aliyerithi nafasi ya hayati Benjamin Mkapa toka afariki katika taasisi yetu. Amekuwa ni msarifu wetu kuanzia Disemba mwaka jana 2021. Kwa mantiki hiyo, tunapenda kutoa shukrani kwa wadau wote ambao wapo pamoja na sisi katika maandalizi haya kufanikisha hii siku ya kumbukumbu ya kumuenzi maisha ya Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ambaye alikuwa ndio mwanzilishi na msarifu wa taasisi hii ya Benjamin Mkapa Foundation. Msarifu tumelitranslate hilo jina kutoka lugha ya Kiingereza ni settler, wanaita settler. Na katiba iliyoanzisha hii taasisi miaka 16 iliyopita ilitambua kwamba kuna mwanzilishi alafu kuna settler ambaye ndo alikuwa hayati Benjamin Mkapa, na kazi yake kubwa yeye alikuwa na maono na ndio maana alianzisha hii taasisi. Lakini tunatambua mtu unaweza kuwa na maono, lakini watakaoenda kusimamia utawala bora na masuala ya management ni wengine. Kwa hiyo yeye kama settler, nafasi yake anatakiwa kuteua bodi ya taasisi, bodi ya wadhamini ambayo inakuwa na mwenyekiti wake na wajumbe wa bodi wengine kama inavyoeleza katiba yetu ya taasisi. Lakini vile vile msarifu ana nafasi ya kuweza licha ya kuteua bodi, lakini kuhakikisha kwamba anashirikiana na bodi kutafuta fedha mbalimbali za kuendeleza kazi ya taasisi. Taasisi inatakiwa iwe endelevu. Kwa hiyo alipofariki hayati Benjamin Mkapa, ilibidi lazima tutafute mrithi wake wa ile nafasi. Na bahati nzuri katiba yetu imetambua hiyo article kwamba siku msarifu hayupo, basi utaratibu fulani utafuata kuweza kupata mrithi wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato ambao bodi ilipitia na tuliweza kumpata mrithi wake kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Lakini pia kihistoria, Dr. Hussein Mwinyi ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya wadhamini taasisi ilivyoanzishwa mwaka 2006. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaielewa taasisi ilipotokea. Tuliamini kwamba bodi iliamini kwamba kutakuwa kuna mwendelezo na ataweza kuendeleza maono ya mwanzilishi wa hii taasisi. Kwa hiyo hilo ndio nafikiri nilikuwa nataka kujibu swali la kwanza. Swali la pili nafikiri uliulizia toka msarifu mwanzilishi, labda tumuite msarifu mwanzilishi, tunaita founding settler, hayati Mkapa alivyofariki, kwa miaka hii miwili tumepiga hatua gani? Nilishakuwa naeleza hapo awali, bahati nzuri hii taasisi imekuwa imejengeka katika mifumo thabiti au misingi ya kuwa na mifumo ya kujiendeleza yenyewe na kujisimamia yenyewe chini ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo tuliendelea na kazi zetu kama kawaida, tumeendelea kuwa na wadau wale wale wa maendeleo na tumeongeza wengine wapya wameongezeka, na tuliweza kuwa wabunifu bado pia kwenye miradi mingine ya afya. Mfano tunaona tatizo la COVID lilivyoanza, la Uviko 19 ilianza mwaka 2020, na ilibidi sisi wenyewe kama taasisi tuwe wabunifu tuweze kudhibiti au kushirikiana na serikali katika kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo tumekuwa na miradi mingi ambayo inalenga kuimarisha response ya COVID na sasa katika kuhakikisha kwamba tunaharakisha chanjo, watu wengi waweze kupata chanjo ya COVID. Lakini pamoja na hilo, taasisi yetu kwa miaka hii miwili tumeona tukitanuka zaidi program zetu, sio tu bara, lakini tumeingia pia visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba. Na kwa upande wa Unguja na Pemba tuliweza kuwa na mradi ambao unapeleka wataalam ambao tunao mpaka sasa hivi karibu zaidi ya wataalam 100, madaktari, wauguzi na wengine ambao wanatoa huduma katika kuimarisha huduma za mama na mtoto, kifua kikuu na masuala ya response ya COVID kwa upande wa Pemba na Unguja.
Kwa miaka hii miwili pia tumeona tukiimarisha zaidi program zetu zinazolenga kuimarisha mwendelezo wa masuala ya afya kwenye jamii, community based health programs. Kwa maana hiyo tumeongeza kuwa engage community health workers, wataalam, wahudumu wa afya ngazi ya jamii, CHW kama mmeshawasikia, community health workers, ambao hawa wanatokana kwenye jamii wenyewe, jamii wenyewe inawatambua na wanaendelea kufanya kazi kwenye jamii kwa maana ya kuimarisha huduma ya mtoto, masuala ya chanjo kwa watoto, masuala ya wajawazito, kwenye kuimarisha afya ya vijana na pia katika response ya COVID na kifua kikuu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo naona kwa ujumla tumetanuka zaidi kwa miaka hii miwili ukilinganisha na miaka hiyo ya hapo awali. Lakini of course miradi mingine bado inaendelea ya kupeleka wataalamu wa afya kwenye vituo vya afya. Tumepeleka pia wataalamu kwenye maeneo ya, nasemaje, port of entry, mipakani, kwenye maeneo ya mipaka, kwenye airports kwa ajili ya kuongeza kuscreen watu kwenye masuala ya uviko. Hayo ndio maeneo makubwa katika hii miaka miwili tumeweza kufanikisha. Nakumbuka mwaka jana wakati tumefanya mkutano wa kwanza, jukwaa la kwanza la kumbukumbu ya Mheshimiwa Hayati Mkapa hapa Mlimani City, mgeni rasmi akiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tulipata fursa pia kupata neno kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na aliomba na kutukaribisha Zanzibar kwamba mdahalo wa pili basi ufanyike Zanzibar. Na sisi tuliona ni jambo jema na bodi pia ilitafakari na kuona ni jambo jema, tukafanyia Zanzibar. Lakini muhimu zaidi, taasisi yetu tulivyoanzishwa toka mwanzo ni taasisi ya kitaifa, yani ina operate Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo ilikuwa tu ni mwendelezo wa kazi ambazo tunaendelea kufanya Tanzania bara na visiwani, na tuliona ni fursa nzuri pia kuifanyia Zanzibar. Kwa hiyo watashiriki kama ulivyoona mwaka jana ilifanyika hapa, lakini tulipata wakilishi mzuri sana na mkubwa kutoka Zanzibar walishiriki, na mwaka huu itakuwa ni hivyo hivyo. Tuna imani na tunatarajia kutakuwa pia na ushirikiano mzuri, wengi wa kutoka bara pia watashiriki kule. Correct, lakini ninavyofahamu katika nyumba hizi 482 tulizojenga, tulijenga katika wilaya 52 nchini. If no, I'm not mistaken, nafikiri ni katika mikoa 12. Kwa hiyo haikugusa tu mikoa ya Mtwara na Lindi. Na utambuzi wa maeneo gani ikajengwe zile nyumba zilikuwa zinatambulika na serikali, kwa sababu maeneo yalienda kujengea nyumba ni katika vituo au zahanati za serikali ambazo ziko very remote. Kulikuwa kuna vigezo mbalimbali viliangaliwa kwa pamoja, serikali na wadau na sisi wenyewe, ikiwa mojawapo kwamba kuna maeneo ambayo labda kuna kituo, kuna hospitali lakini haiwezi kufanya kazi masaa 24 kwa sababu hamna nyumba ambayo mtumishi aweze kukaa pale, au kuna vituo ambavyo maeneo magumu sana kupata hata nyumba za majirani kwenye maeneo ya kijijini kukaa ya kumkidhi daktari na muuguzi. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni vigezo mojawapo ambavyo vilitumika katika kutambua hayo maeneo ya kujenga nyumba. Lakini kwa upande wa kusini, kama utataka kufahamu exactly ni vituo vipi vilijengwa kwa Mtwara na Lindi, Rahma ataweza kukupatia. Yeah. Na huu mradi of course umeisha, ulimalizika karibu miaka mingapi imepita? Mitano. 2017, 17, 18. Ulishaisha. Kwa hiyo tunachofarijika ni kwamba tulionyesha modo, na ilikuwa ndio nia kubwa, ilikuwa ni tuonyeshe kama mfano. Je, tukijenga hizi nyumba maeneo ya vijijini itavutia watumishi waende kufanya kazi vijijini, na tukaona matokeo mazuri. Kwa hiyo serikali ilivyoingia awamu ya 5 ilichukua, ndio ikaanza kwenda sasa katika kujenga pia nyumba za watumishi, na utaona nyumba nyingi zimejengwa za watumishi kwa kipindi serikali ya awamu ya 5, na sasa inaendelea pia na awamu ya 6 katika maeneo yale yamejengwa zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo ina maana ubunifu wetu ulizaa matunda, ulichukuliwa ukaenda kuwa rolled out, lakini haituzuii sisi tena kuendelea kujenga nyumba za watumishi kwa sababu tuna imani Tukiweza kuchangia, lazima kila mdau aweze kuchangia kwenye hili na tusiwaachie serikali peke yao. Kulikuwa kuna swala la kauli mbiu, nilizungumza pale mwanzo. Kauli mbiu yetu kwa lugha ya Kiingereza ni Resilient Leadership Inspiring Change for All, au uongozi madhubuti, hamasa ya mabadiliko kwa wote. Tunaamini kwamba kuna umuhimu kuwa na viongozi ambao wana uthubutu, viongozi ambao wanaweza kuwa stahimilivu na viongozi ambao ni madhubutu au envisionary, ambao wana maono. Tukipata viongozi wa namna hivyo, basi wataweza kuleta mabadiliko makubwa zaidi kwa kila mmoja wetu. Lakini hapa tulidwell in zaidi inspiring change for all kwa maana ya sekta ya afya. Je, kwenye sekta ya afya tukiwa na viongozi wa namna hii, na tunajua sekta ya afya ni sekta mtambuka, wakiwa ni wenye uthubutu, wakiwa wanaweza kuvumilia. Kwa mfano tunaona changamoto sasa hivi iliyojitokeza ya uviko. Mimi naweza nikairelate Mheshimiwa Rais wetu ni resilient leader, kwa sababu alikuta kuna changamoto kubwa akaweza kusimama akatoa mwelekeo madhubuti jinsi gani tunaweza kupambana na corona, na mpaka na chanjo imeweza kuingia, imekuwa accelerated. Kwa hiyo tuna imani kwamba we need viongozi wa namna hivyo ili kuleta hamasa ya mabadiliko katika hata sekta ya afya na sekta zingine zote.
Labda niongezee pale ambapo ameongea afisa mtendaji mkuu wa taasisi kwenye eneo la programu ambazo taasisi imekuwa ikifanya. Tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi taasisi imeweza kufikia takriban watu zaidi ya milioni 26 ambao ni katika mikoa yote ya Tanzania tumeweza kufikia na kupitia miradi yetu mbalimbali. Na hii miradi tunafanya pamoja na serikali, kwa maana ya kwamba tunawa involve kuanzia uandaaji wa miradi mpaka wakati wa utekelezaji. Na katika hii miradi imelenga katika makundi tofauti, kwa maana ya kwamba kwa upande wa kuboresha utoaji huduma za afya, na katika kuboresha utoaji huduma za afya kama alivyosema CEO hapa kwamba tumepeleka watumishi katika vituo mbalimbali kupitia wadau wa maendeleo na funds ambazo tumezipata, tuliweza kuajiri watumishi na tukawapeleka katika maeneo mbalimbali. Na watumishi hao sio chini ya watumishi 10,041 tumeshaajiri mpaka sasa hivi, na wote tumewapeleka katika vituo mbalimbali ili kuendelea kutoa huduma za afya. Lakini katika hao 10,042 wengine wako kwenye maeneo ya vijijini, community, ambao ni kama takriban 5882, wao wanatoa huduma katika ngazi ya kijiji, lakini wengine waliobaki wanatoa huduma katika ngazi ya vituo. Na tunafanya kazi na serikali kwa ukaribu katika kufuata miongozo ya ajira ya serikali kuhakikisha kwamba hata hao watumishi wanapofika ukomo wa mkataba wa kazi wa mradi wanaweza kuhuishwa kwenye ajira ya serikali. Na tunashukuru kwamba mpaka sasa at least tumeweza kufikia at least 80% ya staff ambao watumishi ambao tuliwaajiri wameweza kuingia kwenye ajira ya serikali. Lakini pia taasisi haikufanya hivyo tu, kupitia miradi yake tumeweza kutoa huduma za uboreshaji wa miundombinu. Tumejenga nyumba za watumishi ambao wanaajiriwa ili wapate kuwa retain, waendelee kufanya kazi katika yale maeneo na kutoa huduma kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tuna nyumba za watumishi ambazo tumejenga ambao ni kama 482, zote katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, hususan yale maeneo ambayo ni magumu kufikika, ili kuhakikisha kwamba wale watumishi wanapopangiwa kazi kule wanaweza kuwa na urahisi wa kutoa huduma za dharura na kuwahudumia wanajamii. Lakini mbali na hilo pia tumeweza kuboresha vituo vya afya kama 268, vituo vya afya, kuboresha miundombinu ya vituo vya afya. Kwa ujumla ni kama vituo vya afya 537 vimeweza kufanyiwa marekebisho au kujengwa katika ili kuweza kuboresha utoaji huduma. Lakini sio hivyo tu, taasisi imeweza kutoa scholarship kuwadhamini wanafunzi wa kada mbalimbali za afya Katika zile health training institution ili waweze kupata masomo yao na kuhitimu na kwenda kutoa huduma za afya. Na mpaka tunavyoongea taasisi imetoa scholarship hizi ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la student grants, na wako 933 ambao waliweza kunufaika mpaka leo kupitia miradi yetu ya taasisi. Kwa hiyo nimezungumza kwa maeneo hayo, lakini nikiongezea pia kwenye masuala ya huduma za afya, huduma za adolescents, Vijana, tumeweza kufanya kampeni inaitwa Kipepeo.
Vijana.
Ilikuwa kampeni kubwa kwa ajili ya kuendelea kutoa hamasa ya kuhusu maambukizi ya HIV, lakini pia kuweza kutambua wale ambao wako kwenye maambukizi na kufanya upimaji ili kuweza kusaidia huyu kijana ambaye anakuja kwa ajili ya taifa la kesho. Kwa hiyo takriban wanafunzi 46, 47 waliweza 47,000, asante, 47,000 walishiriki kwenye hii kampeni na walifikiwa kwa ushauri, kwa hamasa na kuweza kupatiwa huduma za upimaji. Kwa hiyo kwa maeneo hayo hata wakati tunafanya kampeni nyingine za kwenye jamii tuliweza kufikia watu 25 milioni kwa ajili ya COVID vaccine, kutuma jumbe za na hamasa au ku create awareness ili watu waweze kuelewa chanjo ya COVID ya Uviko 19 ili waweze kupata chanjo hiyo na kuweza kujipima. Taasisi pia katika eneo la COVID imeweza kufikia mikoa zaidi ya 21, 22 kuhakikisha kwamba wanapatiwa vile vitendakazi vya kujikinga na Uviko 19. Labda kwa hayo nadhani nitakuwa nimegusia maeneo yote. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.